Mheshimiwa Waziri, kwetu leo Kisarawe ni siku kubwa sana na muhimu. Naomba niwapongeze sana dada yangu Mheshimiwa Emi pamoja na watumishi wote wa mahakama kwa kazi kubwa sana na nzuri ambayo mnaifanya Kisarawe. Mheshimiwa Waziri, wewe ni mtu unayependa haki na utu. Sambamba na hilo, tunatambua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na mgombea pekee amekuwa akiunda kamati mbalimbali kwa ajili ya kusimamia, kuelekeza na kuona kwamba wananchi wanapata haki zao. Ndugu zangu wananchi, tumeona igizo limechezwa hapa ambayo baadhi ya maeneo hiki kitu kinachoendelea ni cha ukweli. Kama mnavyojua kwamba tulikuwa na programu moja inaitwa Operation Ondoa Dhuluma pale Homboza. Niwashukuru sana watumishi wote wa mahakama ya Kisarawe wakiongozwa na dada yetu Emi pamoja na jeshi la polisi. 60% tumeleta amani, furaha katika kata ya Homboza kule Msimbo, na tunaendelea na hilo tukiwa wamoja kama hivi na vyombo vyetu vinavyosimamia haki. Mimi kwa utendaji, Mheshimiwa Waziri wa mahakama yetu ya Kisarawe, wanasema kwamba hata sisi binadamu tuna changamoto zetu, lakini kwa huu muda mfupi ambao nimekaa hapa Kisarawe, mahakama inafanya kazi nzuri sana. Sio vizuri hata sisi nyumbani unaweza kuwa na watoto 10, sio rahisi wote wakavaa suti, lakini ukikuta umevaa suti 8, wawili hawajapata, wawili watalalamika. Kisarawe ina jumla ya wakazi kwa takwimu za sensa 2022 watu 159,000, wote wanahudumiwa na mahakama yetu. Ni ngumu sana kuwaridhisha, lakini kwa hiki kitendo kidogo ambacho wamekifanya, ambacho wanaendelea kupambana, tuwapongeze sana mahakama hii. Ikiwa ni wiki ya sheria ambayo nchini kote inaadhimishwa, lakini Mheshimiwa Waziri, tunajua ulikuwa Arusha na kazi kubwa sana na nzuri ambayo Mheshimiwa Rais amekupa ya kushughulikia viwanda nchi nzima, ukasema DC wangu, kwa kazi nzuri naifanya na mahakama nitahakikisha nakuja kushirikiana nanyi katika hili. Na Mheshimiwa Waziri kwa kweli amefika leo asubuhi kutoka airport, hata hajabadili nguo nyingine, akasema DC nakuja hivi, baadaye tunaendelea. Na baada ya hapa anasafiri umbali wa kilomita zaidi ya 60 kwenda Bwama. Tunahitaji viongozi kama Jafo, tunahitaji mawaziri kama Jafo, tunahitaji watumishi wanaogusa maisha ya wananchi kama Jafo. Na haya yote Mheshimiwa Waziri Jafo, kwa kazi nzuri na maelekezo Mheshimiwa Rais unayofanya, nasi tunakuombea sana kwa haya mema. Waswahili wanasema mtenda mema hulipwa mema. Mheshimiwa Emi, hakimu wetu mfawidhi wilaya ya Kisarawe, pamoja na timu yake, tumekuwa na ushirikiano wa hali ya juu sana sana. Mheshimiwa Waziri, pale analipo na jambo anakuja, nilipo na jambo tunashauriana, tunaenda. Changamoto zipo sana, migogoro mingi ya ardhi. Naomba niwahakikishie wananchi wa Kisarawe kwa uongozi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan awamu ya 6, pamoja na utendaji mzuri sana wa Mheshimiwa Waziri Jafo mbunge wetu na watumishi wetu wa mahakama, tunaomba tuwahakikishie mtaenda kupata haki zenu nyote, hakuna mtu atadhulumiwa. Tunaenda na mwendo wa shosho. Tulikuwa tunatafuta madalali 27. Mheshimiwa Waziri, ninavyokuambia sasa zaidi ya madalali 14 wapo Keko, kwanza tunawafundisha nidhamu. Tutawapiga show mpaka ambaye hapati sheria tutamshughulikia, yaani tutakushughulikia. Sasa kukushughulikia, hakimu ana utaratibu wake na DC ana utaratibu wake. Kwa hiyo tutakushambulia kama vile unavyoona sungura anakamatwa na mbwa. Tunataka kila mtu aishi kwa kupata haki, sheria na utaratibu. Kama una pesa kasaidie masikini, usitumie pesa kupokonya haki ya mtu.